Hizi ndizo sababu kuu kwa nini wewe mwanaume mpaka sasa hujaweza kutungisha mwenza wako. Kitu cha kwanza, sperm zako unazotoa hazina mikia ambayo inasaidia kuogelea kwenda kukutana na yai kwa ajili ya kuweza kurutubisha na kutoa kiumbe. Kitu cha pili, unatoa mbegu ambazo hazijakomaa na hii inasababishwa na lishe na lifestyle yako. Na sababu ya tatu ni unatoa mbegu ambazo ni chache sana. Mwanaume kawaida unatakiwa utoe mbegu ambazo ni milioni 20. Inawezekana unatoa milioni 1 ambazo haziwezi kwenda kukutana na yai. Ili uweze kupata mtoto, kitu cha kwanza zingatia lishe. Kitu cha pili, hakikisha lifestyle yako iko vizuri, na kitu cha tatu, pata matibabu ili uweze kurudisha hali yako ya kimwili katika hali yako ya kawaida, utoe mbegu ambazo zitaenda kurutubisha yai na kuweza kupata mtoto. Kama unapitia hizi changamoto, chukua namba yangu kwenye bio au comment neno mtoto, nitakuja na tiba sahihi na programu ambayo itakusaidia wanaume kurudisha katika hali yako ya ulijali na uweze kutoa mbegu ambazo zitaenda kurutubisha yai. Naitwa Dr. Nyagabona, mtaalamu wako wa afya ya uzazi kwa wanawake. Nitakusaidia wewe mwanaume kuweza kumtungisha mwenza wako. Nitakusaidia wewe mwanaume kuweza kurudisha hali yako ya kawaida ya kimwili ili uweze kutoa spemu ambazo zitaenda kurutubisha yai na kupata ujauzito. Karibu sana.